Hii ni Global TV na leo tunaangazia vyakula anavyotakiwa kula mama mjamzito ili kujifungua salama kabisa. Mi naitwa Ana Mbawala. Aina ya kwanza ya chakula ni jamii ya kunde. Vyakula vya jamii ya kunde ni muhimu sana kwa mama mjamzito kwa sababu huwa na kiwango kikubwa sana cha protein. Vyakula hivyo jamii ya kunde ni pamoja na soya, maharage, karanga pamoja na kunde zenyewe. Aina ya pili ya chakula ni maziwa. Maziwa yenyewe yanaingia kwenye orodha ya vyakula ambavyo mama mjamzito anatakiwa kula, kwani husaidia kuimarisha mifupa na misuli, kwani yana protein, calcium na virutubisho vingi muhimu sana kwa mama mjamzito. Aina ya tatu ya chakula ni viazi vitamu. Viazi hivi vina vitamin A ambavyo husaidia ukuaji wa macho ya mtoto pamoja na ngozi nyororo ikiwemo na mifupa. Aina ya nne ya chakula ni nyama. Nyama pia ni muhimu sana kwa mama mjamzito kwa sababu ina proteini nyingi ambayo husaidia katika ukuaji wa mwili wa mtoto hasa kwa mama mjamzito wa miezi 4. Aina ya tano ya chakula ni nafaka na vyakula vya wanga. Vyakula hivi huupa mwili nguvu ya kufanya kazi, pia ukuaji wa mtoto tumboni. Vyakula hivi ni kama mahindi, mtama, mihogo, vyakula vya ngano kama vile mkate na vitu ambavyo vinaendana na hivyo. Aina ya sita ya chakula ni parachichi. Parachichi ni matunda ambayo yana mafuta mengi sana maarufu kama fatty acid. Avocado inasaidia katika ukuaji wa ubongo, ngozi nyororo na ukuaji wa misuli ya mtoto akiwa tumboni. Aina ya saba ya chakula ni mboga za majani. Mboga za majani kama spinach, cabbage, mchicha na matembele. Mboga hizi zinafaa ziwe zenye rangi ya kijani iliyokolea kabisa, kwa sababu hizi ndizo zenye virutubisho vya kutosha. Mboga hizi zitampa mama mjamzito na mtoto wake vitamini A na B, lakini pia virutubisho vitakavyosaidia mwili kupata protini ya kutosha pamoja na ukuaji wa mwili na utengenezaji wa damu. Kutopata mboga za kutosha kunaweza kusababisha mama kupata ugonjwa wa anemia. Aina ya nane ya chakula ni mafuta ya samaki. Mafuta ya maini ya samaki huwa na omega fat acid ambayo inasaidia ukuaji wa ubongo na macho ya mtoto akiwa tumboni kwa mama yake. Aina ya tisa na ya mwisho ya chakula kinachomfaa mama mjamzito ni pamoja na maji. Maji ni muhimu sana kwa mwili kwa sababu inasaidia kwenye mmeng'enyo na unyonywaji chakula, pia husaidia kutopata choo kigumu. Mara nyingi mama mjamzito hatakiwi kupata choo kigumu, kwa hiyo ukitumia maji mengi husaidia kupata choo kilaini kabisa ambacho ni sahihi kwa maelezo ya madaktari. Mbali na hilo, maji pia huzuia uvimbe wa mwili na maambukizi ya mfumo wa mkojo ambao unajulikana kama UTI. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuifuatilia Global TV, lakini usisahau kusubscribe ili uwe mmoja kati ya watu milioni 1 wanaoitazama Global TV. Lakini pia unaweza kutucheki kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Anna Mbawala, nikutakie siku njema.
Naitwa Catherine Kahabi. Kama balozi wa Javel G, kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video.